Naweza nikakupa hongera, ligi ya vijana mmetoa sare na timu ya vijana ya Simba Sports Club 1-1. Ni hongera ama kwa mpira mliocheza mlistahili zaidi ya hii mlichokipata?
Nadhani umekuja mapema, umeona namna ambavyo tumecheza, timu imeflow vizuri na uzuri, unajua KMC ni moja ya timu ambayo inaamini kwenye vijana na inawapandisha. Mfano Pasco Musa ambaye yuko JKT. Sawa.
Ndio.
Origin yake ni under 17 na under 20 ya KMC, sasa hivi ni top player pale JKT anasema. Rejea kwa mtu kama Redemptus Musa. Yuko KMC senior team, ametokea under 20. Rejea kwa mtu kama Kevin Tondi ambaye sasa hivi amepandishwa na anacheza ligi kuu. Rejea kwa mtu kama Juma Sagwe pia amepandishwa kutokea under 20 na anacheza senior team. Nikikwambia baadhi ya wachezaji ambao wamepita kwenye mikono ya KMC mpaka sasa hivi wamekuwa wachezaji wakubwa, hauwezi kuamini. Lami Kilawe ni miongoni mwa vijana ambao amepita kwenye timu ya vijana ya KMC, sasa hivi ni top player. Rejea mtu kama Tony Mligo, left fullback wa Simba, ametokea kwenye hii timu, sasa hivi ni top player.
Yeah.
Kwa hiyo sisi tuna historia ya wachezaji wengi ambao wamepita katika timu yetu ya vijana, sasa hivi wamekuwa wachezaji wakubwa. Kwa mimi nimekuja hapa, nimekuja kuangalia vijana wetu, tumecheza mchezo dhidi ya Simba. Kwa bahati mbaya hajapata matokeo, lakini the way timu ilivyocheza tumekuwa satisfied. Timu imecheza kwenye muundo mzuri, timu imefunga goli safi. Bahati mbaya tulishindwa ku maintain, tuka concede bao, lakini kile ambacho kimefanyika kilikuwa kizuri kwangu.
Ni watu walidhania mbele ya John Raphael Bocco, kocha mpya wa Simba, pengine ingekuwa ni ngumu sana kwa, lakini imeweza ku maintain.
Na ingekuwa bahati mbaya kwa John kama tungemfunga, kwa sababu mechi yetu dhidi ya JKT kocha alikuwa John Bocco, tulimuweka. Leo kaja na Simba, bahati nzuri akapata sare.
Ndio.
Kama tungemfunga alikuwa ameweka rekodi, kocha ambaye tumemfunga mechi mbili katika msimu mmoja katika timu mbili tofauti.
Tofauti.
Sawa sawa.
Kwa hiyo yeye mwenyewe amekuja amejua KMC, ameapproach vizuri. By the way, John Raphael Bocco atakuja kuwa miongoni mwa best coaches katika nchi yetu.
Wakizao. Sawa sawa. Kwa ligi ikisimama kama hivi mnapotea potea sana. Ndio ndo tunaanza kuonana na wewe tangu ligi imesimama.
Mimi huwezi kuniona sasa hivi, unajua hali yangu mbaya kaka.
Eh?
Ila sasa hivi mambo yanakwenda kuisha, ni zile shida ambazo tulikuwa tunapitia zimeisha. Huyo kocha ambaye tunakwenda kumtambulisha kesho, Mungu wangu,
Kwani hapa tuna Kesho mnashusha chuma kipya?
big coach, CV yake kwanza inaogopa, yani inaogopesha. Bonge moja ya kocha, kocha ambaye anajua mpira wa Afrika, anajua mpira wa Tanzania, anajua timu za Tanzania. Kwa kesho kuna big surprise pale katika ukumbi wa mikutano pale Magomeni.
Mwaliko nao.
So far Jadu umealikwa, Memo amealikwa,
Nipo.
Nipo.
Asha Kabuga naye amealikwa
Asha amealikwa,
kuja kumuona kocha wa boli.
Tifa amealikwa,
Unaharibu sasa.
Tifa amealikwa. Mimi kumwalika Tifa hutaki?
Eh?
Unaharibu sasa.
Tifa naye yumo.
Unaharibu sasa.
Nitaje na mwingine ambaye yumo? Mwingine ni waache, ila Tifa yumo.
Anaanza kuharibu protocol.
Naam,
Sawa sawa.
Umesema kuhusiana na kocha, tupe basi hata sifa zake, anatokea wapi
Kocha ambaye anajua mpira wa Tanzania, kocha ambaye mara nyingi timu ikiwa katika situation kama ambayo tuko nayo sisi, yeye ndo anakuwa Napoleon Bonaparte. Unajua Napoleon Bonaparte? Eh?
au anarudi yule?
Unamjua Napoleon Bonaparte?
Namjua.
Napoleon Bonaparte ni mkombozi wa ng'ambo. Ukirejea kwenye historia ya Ulaya vizuri, ile World Crisis, utakuwa unajua historia ya Napoleon Bonaparte. Kwa hiyo huyu ni mkombozi wa ng'ambo, anakuja kesho.
Nimeona Zanzibar, Hussein Masanza kwa analalamika kwamba wamepelekwa TRA ambao hawapo hata top 5. Nikasema ungeenda wewe nadhani ndo angekupiga hadi na
Connection, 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 connection.
Connection sio uwezo.
Connection, connection.
Sio uwezo.
Sometimes connection. Sisi hatuna connection. Unaweza ukaenda Mapinduzi kwa connection.
Eh?
Sisi tushakumaliza hapa, tushakipiga hapa kweli kweli, top 5 tulimaliza. Mapinduzi hatujaenda. Kwa hiyo connection. Masanza ana connection.
Lakini anatoboa.
Masanza, jana ameua tatu, anaweza kombe.
Anaweza akanyanyua kwapa. Maana kwapa la kwanza alinyanyuliwa kwenye uwanja wako pala CECAFA.
Anaweza. Masanza timu yao iko kidogo na ubora mzuri. Naamini anaweza kutoboa.
Japo kuna vigogo kule.
Nitaenda, amenialika, ameniambia wiki ijayo niende.
Amekualika.
Gharama zote juu yake, nikamwambia kaka sitaki kulipiwa.
Mm.
Nikamwambia kaka masuala ya kulipiana sitaki.
Unajiweza.
Nitatafuta mwenyewe sehemu, nitaenda kula sambusa za 4000 Forodhani. Sitaki masuala ya kulipiwa.
Bora ule sambusa kuliko kulipiwa.
Sasa si mtu mwema.
Yaani siwezi kulipiwa na Masanza. Mimi nitaenda mwenyewe.
Amna mtu mwema bwana yule.
Nitaenda mwenyewe kaka.
Mimi namjua Masanza mtu mwema.
Zanzibar nauli go and return 70,000.
Hiyo shida ndogo sana kwake.
Iko ndani ya uwezo wangu kaka.
Umeistukia hiyo?
Ya Masanza hilo niache ndugu yangu.
Wana Kino Boys wategemee nini sasa licha kwamba umesema kesho mnatambulisha kocha?
Kwanza wanatakiwa wampokee kocha. Baada ya kumpokea kocha, mipango ya kuitoa timu ilipo imeanza rasmi. Watu hawajui kocha wetu yupo tangia wiki iliyopita. Watu wamekiwasha kwelikweli hapa. Kwa hiyo muda ukifika, kuboom, watu wataenjoy.
Basi.
Akitua tu na usajili unaanza.
Sasa jambo la wazi. Nishakwambia kocha ni mkombozi wa ng'ambo.
Lazima afanye maboresho.
Lazima ng'ambo upate wachezaji wengi.
Kodi hiyo.
Ha?
Kodi hiyo. Mkombozi wa ng'ambo, lazima ng'ambo upate wachezaji wengi.
Tumeelewa.
Umeelewa?
Kodi hiyo. Hiyo D mbili hiyo.
Kodi hiyo. Basi limeisha, ukiwa na dimbili lazima ujue ni mkombozi.
Au wa ng'ambo.
Wana Kino Boys wanaweza bwana kufanya chochote.
Na ng'ambo huko utapata.
Lazima upate wachezaji wazuri.
Basi inshallah sisi kesho nadhani tutapata mengi sana kuzungumza baada ya kumuona.
Mkombozi wa ng'ambo. Sasa hivi ukiulizwa kuhusu kocha wa KMC usiseme kocha, sema ni mkombozi wa ng'ambo.
Kombozi. Na anakuja kuwakomboa kweli.
Napoleon Bonaparte. Amekuja kutukomboa. Zile shida ambazo nilikuwa napitia zimeisha.
Asante sana semaji.
Nashukuru.